Baada ya Kajala kuweza kuweka ujumbe katika ukurasa wake kwamba usimuumize mwenzako kwa ubinafsi wako na sababu nyinginezo kibao. Sasa kilichofuatia ni kwamba aliweza kufuta picha zote za Harmonize. Na Harmonize ambaye tuliweza kuona miezi miwili iliyopita walikuwa sambamba na Kajala na waliweza kufanya vitu vingi sana lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji, hakikisha una subscribe, share, like and comment. Ni kwamba sasa hivi bwana, kaa la moto limeonekana kule Konde Music Worldwide, ambapo mtu mzima Harmonize ambaye ni mmiliki wa lebo hiyo, ni kwamba siku ya jana yeye pamoja na Kajala imeweza kuwa topic kubwa. Ni usiku kuamkia leo asubuhi, ambapo Kajala ameweza kuweka vitu vingine ambavyo watu wengi wameshtuka na mji umeweza kuchachuka upya. Sasa ni kwamba bwana Kajala bwana ameamua bwana iwe mbwai na ameweza kufuta picha zote za Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na baada tu ya kufuta picha zote hakuishia hapo, akaamua kumblock, yani ameamua kumunfollow Harmonize. Na baada ya kumunfollow Harmonize, maanake sasa hivi ataweza tena kuwa na Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, na pengine haya labda ni maamuzi ya kudumu, kwa sababu mtu ukiona amefuta picha zote za mpenzi wake au mwenzi wake ambao tulikuwa tunaona walikuwa wana shine na mashabiki nao pia walikuwa wanafurahia kuona ukaribu wao na mapenzi yao na jinsi ambavyo walikuwa pamoja. Kiukweli ni kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Na juzi kati tu tuliweza kuona wakiingia live na kuweza kuongea vitu vingi vingi na mishi zikawa nyingi, lakini sasa hivi ni kwamba Kajala ameamua kumwaga mboga kama Harmonize atamwaga ugali, sio mbaya. Sasa baada ya kufanya hivyo ni kwamba inasemekana penzi limeingia nzi. Ni sawa sawa na kidonda. Ameingia nzi. Sasa ni kwamba bwana mambo yamezidi kuwa mazito. Sasa wengi wanasema ni kiki, wengine wanasema kwamba inawezekana Harmonize na Kajala ndio basi tena. Sasa ngoja watu walioshuhudia hichi kitu baada tu ya Harmonize pamoja na Kajala kufikia hapa ambapo penzi lilipo, wanazungumza yapi, au sio? Haya, mwingine sema Paula anachezea simu kafuta bahati mbaya. Mwingine sema vimeumana, unadhani huwa vinadumu basi? Hawa wanafurahia kweli kweli kuona kwamba Harmonize na Kajala mambo ni moto. Nasema huyu Makonde anajua. Haya bwana. Mwingine sema kimeumana, tulijua tu hawachukui round. Nimefurahi walivyoachana. Mimi huwa sipendi kabisa watu wapendane mpaka wanikere. Aisee, ni maneno mazito mno kwa huyu shabiki. Mwingine sema vina muda basi, kiki za msimu. Hey, Kajala hataki utani, kashafuta zote. Say something nice, kwamba sema kitu kizuri. Mwingine sema nilisema wataachana tu, hela za kiki zimeisha. Yani zile pesa za kiki zimeshaisha tayari. Mwingine hata hii kufuta picha ni kiki pia. Hao kina Angela mbona hajafuta posti? Yani ameacha alivyokuwa Angela ametoa ile ngoma yake ya All Night na kama bado zipo. Nasema Wolper yupo huko anashikilia mpaka chupi inaloa. Haya, msema mapenzi ya bongo bwana, mambo ni moto, hakuna mwanzo usio na mwisho. Pole sana Harmonize. Msema hapo ndo Dar es Salaam mama. Hello. Msema nahisi hii nzi wa kidonda, maana nakuaga na kiherehere sana kuliko nzi wa chooni. Msema nilisahau na Angela pia amfute, anajua kufuta kweli huyu, watu tunafuta hadi kivuli. Mwingine anasema kwamba kiko wapi? Penzi limeingia inzi njoo. Mwingine akasema kwamba ila bongo bana, Harmonize bado kang'ang'ana kumfollow. Mwingine anasema kwamba sasa ile michoro shingoni je? Haya, mwingine akasema kwamba tuacheni kwanza, tupigane vita ya bando kwanza. Huku no code, tupo busy na kilio cha bando, hao wengine waendelee na mambo yao. Sisi tulikubaliana lakini, au sio? Haya. Wengine akaandika kwamba no time to remove tattoo, kwamba hakuna muda wa kuweza kuondoa tattoo. Afadhali maana tulikuwa hatuswaki. Anasema huyu ulikuwa aswaki kabisa. Asubuhi. Umesema yajayo yanafurahisha, uko tayari?
Yani yanayofuatia sasa hivi yanafurahisha. Je, uko tayari? Kwa sababu mama alitaka kula kuku na mayai yake. Inaonekana watu wengine wanasema kwamba Harmonize atakuwa anataka kula kuku na mayai yake. Haya, amesema zile tattoo inakuwaje? Unataka kula mama na mtoto eh? Nisema mbona kaacha za Angela? Walikuwa wanaigiza kidogo, nasubiria filamu inakuja. Nasema jamani, imekuwa hayo tena. Mwingine akasema da inzi yatosha, ingeingia kunguru fresh. Haya, msema wanatafuta kiki tu, maana sasa hivi hawafuatilii mapanya buku, tuko busy na bei za bando na mama yetu Samia. Akasema hata Tanasha alifuta familia nzima. Haya, mwingine sema afadhali vile Paula aliamua kumposti baba yake story papa, na huo umri wa Paula mimi siwezi muita Harmonize baba, wacha hela zikae. Kisha mchuna chinga katupwa kwenye dustbin. Ya, yani manake ameweza kumchuna Harmonize na kuweza kumtupa kwenye dustbin. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hii issue ya Kajala pamoja na Harmonize? Tunaona Kajala ameamua kufuta picha zote na ameweza kumfollow Harmonize, hii ikimaanisha kabisa kwamba hana time tena na Harmonize. Je, unahisi ndo mwisho wao au labda kuna kitu ambacho kinakuja? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.